Jambo jingine as-sadaqa, ni kutoa sadaqa, na hapa inaingia sadaqatul wajiba, ni mamoja sadaka ya wajibu, au sadaqatu at-tatawwu, au ile sadaka ya sunna. Sadaka ya wajibu ni kama az-zaka, ni kama kutoa zaka. Ikiwa ni mtu una mali iliyofikia kiwango cha zaka, basi kama utatoa zaka katika Ramadhan, nurun ala nur, wallahi alazim, unapata ujira wa az-zaka, lakini pia unapata ziada ya ajr, kwa sababu matendo mema katika mwezi wa Ramadhan yanaongezeka ujira wake maradufu. Kwa hivyo kwa wale matajiri, watu wenye vipato, toeni as-sadaqa katika Ramadhan, ikiwemo ni hiyo sadaka ya wajibu, zaka, na wala sio jambo kubwa la hivyo zaka. Kiwango cha chini cha zakatul mal ni gramu 85 za dhahabu, gramu 85 za dhahabu. Kiwango hichi uwe nacho kipitiwe na mwaka mzima. Tujalie dhahabu gramu moja, labda umenunua 100,000, iko zaidi ya hapo kwa sasa, piga mara 85. Hicho ndio kiwango cha kuanza kutoa zaka, kuanzia hapo na kuendelea. Kwenye kiwango hiki kikipitiwa na mwaka na kikawa hakijapungua, unatoa rubu ushur, robo ya 11, kama vile asilimia 2.5 ya hicho kiasi ambacho uko nacho. Yani vijipesa vidogo kabisa vya zaka, lakini watu wagumu hawatoi zaka, wanakula mali zao na mali za Allah. Zaka si haki yako bwana, wala si khiari kutoa zaka kwamba bwana nimeamua kukupa zaka, nimeona nijitolee zaka. Sio nimeona nijitolee, hiyo lazima utoe, sio yako hiyo. Mambo ya nimeona nijitolee ni kwenye sadaka, ama zaka lazima. Serikali za Kiislamu zikisimama, matajiri wananyang'anywa zaka kwa nguvu, unatumiwa jeshi linapiga hesabu kama unavyoona watu wa mapato, mamlaka za mapato zinakuja zinatuma maodita wake, watapiga hesabu, wanachukua kodi yao, umetaka hukutaka. Na ukileta ubishi utachezea bangili sero, utakaa sero kule kwanza. Ndio azzaka. Lakini pia sadaka, ukiacha zaka, na nyinyi wanawake pia mna mapambo, pana watu wana madhahabu yamejaza makabati, magramu kwa magramu, mnazitolea zaka. Tumieni fursa hizi. Lakini pia kutoa sadaka mbalimbali, sio zaka tu, sadaka zingine ndogo ndogo, kulisha chakula, kutoa pesa, kuwavisha watu nguo, ukawapa nguo wenzako, ukawapa maji, ukawahudumia watoto yatima, ukawatizama wajane na mfano haya, maskini, sadaka. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akimzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jambo la sadaka, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajwada an-nas min al-jud wa huwa al-karam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mkarimu zaidi katika watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa mchoyo wallah, alikuwa ni mkarimu mwenye kutoa sana, asiyeogopea ufakiri, bali anatoa kile ambacho yeye mwenyewe anakihitajia. Alikuwa anawapa watu mpaka anaishiwa alayhi salatu wassalam, na nyumbani kwake panakaa zaidi ya siku moja moshi haufuki, hakuna cha kupika. Anamtumia ujumbe mke wake Aisha, huko nyumbani kuna chochote? Niko na kina Abu Huraira hapa. Aisha anamwambia hatuna kitu toka siku tatu zilizopita, hatuna kitu toka siku moja iliyopita. Ukarimu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tuna vingapi twatoa? Una vyakula tele, umejaza store yako, mafriza yamejaa, unapika, mnakula, mnamwaga, vyakula vinamwagwa. Ukitembea katika madampo madustbin ya Waislamu katika majumba utasikitika vyakula vilivyomwagwa, hasa katika hii Ramadhani, watu wanakula na kumwaga, israfu. Vyakula vingine vimejaa kwenye mafriza mpaka vimebadilika rangi, mtavila lini? Sasa tuna uwezo lakini tuna ubakhili, sijui ni uchoyo, sijui ni kutokujielewa, au niite nini sasa? Huo ubinafsi kwenye mambo kama haya ni kitu gani? Na Allah ametubariki sisi tunapata riziki.
Angalieni mtume wenu, na nyinyi wanawake ndio muwahamasishe wale waume zenu, wahamasisheni kujitolea, waambieni waje na watu kufuturu, pikeni, wapeni, wapeleke, muagize. Wako watu wana nafasi za kushawishi waume zao, akamshawishi vizuri na akamuelewa kwa lugha nzuri ya kistaarabu. Usimgombeshe kama vile nza kwako, utazikosa. Sasa tafuta lugha nzuri ya kumshawishi kwamba ni jambo la khair, na wewe unasaidiana naye katika khair. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, ajwada nnas, ni mkarimu zaidi katika watu. Kisha anasema hapa Ibn Abbas akitaja riwaya hii, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa anazidi zaidi ukarimu anapokuwa katika Ramadhani. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa anazidi zaidi ukarimu anapokuwa katika Ramadhani. Kisha akasema wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajwada bil khair, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mkarimu zaidi katika khairi, min arrihi almursala, kuliko upepo ulioachiwa. Namna upepo unavyokwenda kasi ukiwa unavuma, basi mtume alayhi salam alikuwa ana wepesi zaidi kwenye kujitolea na ukarimu kuliko kasi ya upepo. Na ndio maana alipokuwa mtume alayhi salatu wasalam ana sadaka imewekwa kwake, mara nyingine akimaliza swala ya faradhi hutoka mbio bila hata kuswali sunna, akiwahi nyumbani kwa ajili ya kuichukua hiyo sadaka na kuigawa. Hakubali kuchelewesha jambo la kheri. Wa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajwada bil khairi, ni mkarimu zaidi katika kheri, min arrihi almursala, kuliko upepo ulioachiwa. Angalia hadithi hii ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa mkarimu. Ayatuha al-ukht fillah, kana rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajwada an-nas, mkarimu zaidi katika watu. Tuuache uchoyo, tumuige mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tujifunze kutoa. Na wallahi nikwambie jambo, mtu anajifunza kutoa kuanzia pale anapokuwa hana. Isibakie kazi yako wewe ni kuwalaumu wenye nacho tu. Matajiri hawatoi, wamekuwa wabakhili, fulani hatoi, wewe watoa nini? Kwa hivyo mtu anajizoesha kutoa anapokuwa hana. Una 1000 yako, unasikia mchango unatangazwa, kuna mtu wa kusaidiwa, kuna jambo la kheri, kuna sadaka, hiyo hiyo 1000 unakata nusu, watoa 500, unabaki na 500 yako. Au kama imani yako imekuja juu zaidi, watoa yote. Watu wanaanzia hapo. Na pale ambapo Allah anakuruzuku ukapata riziki kubwa, utakuwa una moyo wa kujitolea. Lakini ukijiona wewe ni bakhili kuanzia sasa, basi hata ukipata hutoi, ha? Lakini katika mambo mengine ya kufaidika nayo, tukimalizia malizia hapa, ha? Ya kufaidika nayo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ukiacha hilo la sadaka, lizingatieni sana hilo jambo muhimu sana. Tena kwa nyinyi wanawake mmehusiwa kutoa sadaka, tasaddaqni. Mtume amewaambia toeni sadaka nyinyi sana, kwa kuwa mko wengi mno motoni huko. Mtume alayhi salam kayasema hayo. Na wanawake wakati wa Mtume alayhi salam walikuwa wakijitolea sana mali zao. Uislamu umenusuriwa mwanzo kabisa na mali ya mwanamke, mali ya Khadija bintu Khuwailid, mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mali yake ndiyo iliyoutetea Uislamu mwanzo kabisa wa jambo. Wanawake wana historia nzuri ya kujitolea katika dini hii, hawa wanawake bora waliotangulia. Na nyinyi nisau as-salafiyat, wanawake wa kisalafi, hebu mjitolee, jitoleeni. Kuna mambo mengi ya kheri yanapita namna yasikia, sijui kama mnatoa. Mfano sasa hivi tuna ukarabati wa misikiti yetu, tunafanya ukarabati wa msikiti wa mjini, kutwa tutangaza watu wajitolee, mwenye sementi, mwenye hela, mwenye kile, walete. Kadhalika msikiti huu tukitoka mjini tunakuja hapa kukarabati markazi yetu. Mambo ya kheri haya.
Pana wanawake wana vipato tuli kama ule Uislamu haumuhusu hivi, eh? Hawatoi katika mambo ya dini, wao ni ubinafsi, mambo yao tu, kununua vyombo, mikopo sio ya madera, sio kafanya hivi, kabati limejaa hizo nguo hana pa kuziweka, lakini kila siku anunua. Si utoe mfuko wa simenti upeleke msikitini upate ajira, mtolee baba yako aliyefariki, mtolee mama yako, tolea ndugu zako. Una uwezo wa kufanya mambo mangapi eh? Kila siku unanunua vyombo, masufuria unayo waongeza tu, mengine wala yapikiwi, yamewekwa vumbi. Lakini mambo ya khairati yako mengi. Tunataka tuone michango ya wanawake katika khairati, msiwe nyuma, mko nyuma sana. Al-i'tikaf katika mambo ya kuyafanya vile vile kwenye kuitumia vizuri Ramadhani ni al-i'tikaf, ni kukaa itikafu, kukaa itikafu katika misikiti. Qala al-allama Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika Majmuu Fatawa katoa maneno ya kuelezea nini i'tikafu, maneno mafupi yenye kueleweka. I'tikafu nini ewe mwanamke wa Kiislamu? Yaqulu الشيخ العلامة عبد العزيز ابن عبد الله بن باز رحمه الله: الاعتكاف سنة، اعتكاف سنة، وهو لزوم المسجد لطاعة الله للتفرغ للعبادة. I'tikafu ni sunna, nako ni kuulazimu msikiti, kubakia ndani ya msikiti kwa ajili ya kumtii Allah, kwa ajili ya kukaa faragha kwa ibada. Hiyo ndio itikafu, ni mtu kuyaacha mambo yake yote na kujitia msikitini, akaingia msikitini akatulia hapo msikitini akiwa anamtii Allah, akiwa amejitenga kwa ajili ya ibada, anaswali, anasoma Qur'ani, anafanya adhkari, anaomba dua, anasoma ilmu, ibada, akiwa ameyawacha mambo yote. Hiyo ndio i'tikafu. Sheikh anasema fi llaili au an-nahar, ni mamoja ukaifanya itikafu wakati wa usiku au mchana, saatan au yauman, ukafanya itikafu lisali moja tu au siku moja tu, au lailatan, au siku moja tu, au ayaman, au ukaamua kufanya masiku mengi, masiku chungu nzima ukaamua kubakia msikitini tu kwa ajili ya ibada, au layali, au ni usiku nyingi, una khiari, dakhila Ramadhan au kharijahu, ni mamoja umeifanya hiyo i'tikafu ndani ya Ramadhani kama hivi au nje ya Ramadhani itajuzu. Na ni mamoja kunta saiman au ghaira saim, ni mamoja ulikuwa umefunga wakati unafanya hiyo itikafu au hujafunga, yajuzu yote hayo. I'tikafu ni ibada kubwa, na sharti lake ni kufanywa i'tikafu katika msikiti unaoswaliwa jamaa, masjid jami', msikiti unaoswaliwa jamaa unafaa kufanya itikafu, bali wanasema msikiti wenye kuswaliwa Ijumaa ni bora zaidi. Kama kuna msikiti unaswaliwa pia Ijumaa, huo ni bora zaidi kuliko ule ambao unaswaliwa swala za jamaa peke yake bila swala ya Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya itikafu katika msikiti wenye kuswaliwa Jumua, hutolazimika kutoka kwenda kutafuta msikiti wa Ijumaa. Ijumaa ikifika utaswali hapo hapo. Lakini ukifanya itikafu katika msikiti ambao unaswaliwa jamaa lakini hauswaliwi Ijumaa, siku ya Ijumaa utalazimika utoke ukatafute msikiti unaoswaliwa Jumaa. Hiyo ndio itikafu, na Allah subhanahu wa ta'ala kaizungumza katika Qur'an, katika suratul Baqara, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msiwaingilie hao wanawake na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kubaki mkifanya itikafu misikitini. Katika masharti ya itikafu ni kujitenga na wanawake pia, kwa maana wake zenu. Al-i'tikaf, kufanya itikafu ni fursa katika Ramadhani. Itumie Ramadhani kwa kufanya itikafu. Na i'tikaf kwa kauli ya wanawachuoni inajuzu kufanya hata nje ya misikiti mitatu: Makka, Almasjidu An-Nabawi wal-Masjid Al-Aqsa Filistin. Hii ni misikiti mitatu mitakatifu. Kufanya i'tikafu katika misikiti hii mitatu ni bora zaidi.
Lakini inajuzu kufanya katika isiyokuwa hiyo misikiti mitatu, katika misikiti yenye kuswaliwa Jumaa au jamaa. Hii ni kauli ya baadhi ya ulama, na kuna wengine wanaona kwamba i'tikafu ni maalum kwa misikiti mitatu tu, Makka, Madina na msikiti wa Aqsa Palestina. Kauli mbili zote zina mashiko na kila mmoja katika wanawachuoni ana hoja zake. Khitari ile ambayo ni nyepesi kwako. Masala haya ni masala khilafia, hayana neno, hatugombani katika mambo kama haya. Al-i'tikafu, kufanya i'tikafu. Fa fil hadithi, imekuja katika hadithi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min ramadhana, alikuwa anakaa itikafu katika kumi la mwisho litokanalo na Ramadhani. Kana ya'takifu al-ashra al-awakhira, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa itikafu. Ushajua maana ya itikafu eh? Nimeelezea kupitia kauli ya nani? Ya al-Imam Ibn Baz rahimahullah. Alikuwa anakaa itikafu kumi la mwisho min Ramadhan, litokanalo na Ramadhan. Ilikuwa huo ndio utaratibu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatta tawaffahu Allah, mpaka alipomfisha yeye Allah, mpaka alipofariki ndio hilo likakoma. Hatta tawaffahu Allah, mpaka alipomfisha yeye Allah, hilo ndio likakoma. Lakini waliendelea wake zake. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakafanya itikafu wake zake baada yake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hebu tizama hawa wanawake bora hawa wake za mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuwa wakifanya ibada ya itikafu, wakibakia misikitini kufanya ibada. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi. Lakini katika mambo ya kuyatumia na kufaidika nayo katika Ramadhani ni hili jambo jingine analitaja, tahari lailatul qadri, ni kuutafuta usiku wenye cheo. Lailatul Qadri huu ni usiku bora unapatikana kwenye kumi la mwisho la Ramadhani, tena katika yale masiku witri, ndio hasa hutarajiwa kupatikana hii Lailatul Qadr, masiku ya witri yale kwenye kumi la mwisho, usiku wa 21, usiku wa 23, usiku wa 25, usiku wa 27, na usiku huu ndio zaidi. Usiku wa 27 umekuja nas kwamba watu waisubirie Lailatul Qadri katika usiku wa 27, kadhalika usiku wa 29. Usilale katika masiku haya yakifika insha Allah, roho zikiwa hai na tukiwa na nguvu, usilale katika masiku haya. Tahari Lailatul Qadr, kuusubiria na kuutafuta usiku wenye cheo. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qama Lailatul Qadri, yoyote atakayesimama usiku wenye cheo, kwa maana kwa kufanya ibada, qama lilibada, amesimama kwa ajili ya ibada, imma as-salah au qira'atu al-Qur'an au adh-dhikru au ad-du'a au ta'allumu al-ilm. Ima mtu akasimama kuswali au akawa anasoma Qur'an au anafanya adhkari, analeta nyiradi zake mwenyewe, kuomba dua, au amekaa anasoma ilmu. Kwa hakika ni kusimama kwa ibada, kwa aina yoyote ya ibada zilizothibiti. Man qama lailatul qadri, yoyote atakayesimama usiku wenye cheo, imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutarajia ujira kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake. Jambo la mwisho ambalo shekhe amelitaja hapa, wallahi kataja mambo mazuri hapa ya kuyatumia kwenye hii Ramadhan. Anasema ad-da'watu ila Allah bi'amali barnamijin da'wiyin fil masjid wal hayy. Haya sasa tunawataka wanawake walinganizi waliosoma, kazi hiyo mmepewa katika mambo ya kuyafanya katika Ramadhan, na ni miongoni mwa kuifaidi Ramadhan, ad-da'watu ila Allah, ni kulingania kwa Allah, watu kufanya da'wa. Na ndio maana Ramadhani si mwezi wa kulala, wala huu si mwezi wa kula au kukaa kwenye ma TV kuangalia mamuvi.
Au kubakia katika masimu hapo, kuingia kwenye mitandao, umeingia TikTok umetoka, umeingia sijui Instagram umetoka, umeingia wapi umetoka, kazi ni hiyo tu. Ma YouTube saa zote mke huko. Hapana, Ramadhani si wakati wake, si wakati wa kutafuta makeup za kwenye masimu huko, ukajifunza kupaka wanja, mara umeufuta, mpaka hichi umefuta. Huu si wakati wake, huu ni wakati wa khair, ad-da'watu ila Allah. Sheikh anasema tunaitumia Ramadhani kwa kulingania kwa Allah, bi'amal barnamijin da'wiyin, kwa kuweka, kwa kufanya ratiba ya kidawa, bi'amal barnamijin da'wiyin, kwa kufanya ratiba ya kidawa fil masjid, katika msikiti kama hivi, ratiba ya semina hii au mihadhara au darsa zinazoendelea. Haya ndiyo mambo ya kuyafanya Ramadhani na kuyakithirisha. Na ndio maana wahusia dada zangu katika imani, msiwache kuhudhuria kwenye vikao hivi, wallahi vina kheri. Semina kama hizi zinafanyika misikitini, kuna baraka, kuna ujira kubakia misikitini. Hadithi ya Abi Huraira mnaijua. Rahma zinateremka, watu wanagubikwa na rahma, utulivu wa Allah, watu wanazungukwa na malaika kwenye vikao hivi, bali Allah anawataja kwa uzuri viumbe wake wanaokuwa misikitini. Ha? Na Ramadhani nataka mambo haya. Kwa hivyo kuweka ratiba za kidawa katika misikiti wal hayy, na katika mji. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, Suratu an-Nahl aya 125. Ud'u ila sabili rabbik, lingania kuendea njia ya Mola wako mlezi, bil hikmati wal maw'izati al hasana, kwa hikma, kwa maana kwa ilmu na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Da'wa inahitaji ilmu. Kwa hivyo wale wenye ilmu wawalinganie wenzao kwa kiwango ambacho uko nacho. Haya ni baadhi ya mambo ameyataja almuallifu hafidhahu Allah ta'ala kwenye kipengele hichi, kaifa tastaghillu Ramadhan, vipi utaitumia utaifaidi Ramadhani. Hebu kayafanyie kazi mambo haya. Wakati wetu umekwisha na umevuka kidogo, tutaishia hapa insha Allah taala kwenye darasa yetu ya leo, na kesho tunakuja hapa biidhnillahi tukimalizia siku yetu ya mwisho katika wiki. Tutaanzia kipengele kipya, nasaihu lisaim. Ha? Wa bihadha alqadri kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in,